Ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo.
Leo tena tunamshukuru Mungu. Mungu amekuwa mwema, ametupatia nafasi nzuri kabisa kusikiliza neno lake. Kwa ufupi, ninalo somo, jina la Yesu linapita majina yote. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai linapita majina yote. Nataka kusoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Katika dunia, ulimwengu wa leo, kuna majina mbalimbali. Yako majina ya watu na watu wanazidiana. Majina ya wafalme au maraisi, majina ya wabunge, majina ya wanyama mbalimbali. Hata wanyama katika mwitu wanaposikia simba kinguruma wanajua kwamba ni simba amenguruma. Kwa hiyo hawezi kubaki tu hivi hivi. Wale ambao ni adui wa simba wakisikia simba na unguruma wanasikia kutetemeka. Nataka nilete jina linalopita majina yote. Ulimwengu wa leo, ukiambiwa rais anatembelea kijiji chako au anatembelea mtaa wako, unasikia tofauti na kama ungeambiwa rafiki yako tu atakuja. Sasa Biblia imesema hapa kwamba Mungu alimkirimia Yesu jina linalopita majina yote. Ndio ujumbe ambao nataka niulete jioni ya leo. Ni afadhali kama mtu amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu katika kule kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anatembea na amebeba jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Katika ulimwengu wa roho hatuwezi kujua, kwa sababu ni kitu kimefichika, mambo ya kiroho yamefichika fulani hivi. Lakini kama laiti tungefunuliwa, tungejua kwamba kwa kuwa kule tuko na Kristo Yesu tumebeba jina. Mapepo yanajua, wachawi wanafahamu, nguvu zote zilizo kinyume ambazo ni nguvu za giza, kwa maana ya kwamba katika ule ufalme wa adui Ibilisi Shetani, wanajua kabisa kwamba huyu mtu hayuko hivi hivi, amebeba jina. Kwa kule tu kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wanajua hivyo. Ndilo somo langu jioni ya leo. Jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Kuna watu wengine ambao hawafahamu namna hiyo, ndio maana ya kulileta hili somo kwako. Kuna watu wasiofahamu hivyo. Tunaposoma katika Biblia mahali fulani, tunaona udhihirisho wa mtu aliyekuwa akijua ya kwamba amebeba jina linalopita majina yote. Na mtu huyo alikuwa ni kijana tu. Biblia imezungumza Daudi. Daudi wakati ule Biblia inazungumza, alitokea mtu ni Mfilisti, ni adui wa Waisraeli. Aliinuka asubuhi, aliinuka jioni, akatukana majeshi ya Mungu. Sasa kitu cha ajabu, mfalme Sauli pamoja na majeshi yake walikimbia kwa sababu adui yao Goliati amesimama atake kuwapinga au kuwadhuru. Lakini Daudi aliyekuwa anajua kwamba katikati yao yuko Mungu, jina Mungu, jina lenye uweza. Siku moja Biblia inasema kwamba alienda akamwambia mfalme Sauli, akasema, "E mfalme Sauli, asizimie mtu yeyote kwa sababu ya huyu Mfilisti ambaye hakutahiriwa." Unaweza ukashangaa. Naam, ukashangaa sana.
Ikiwa mfalme Sauli kwa jina lake pekee yake naye ni wa maana, watu walitetemeka mbele yake wakisikia Sauli mfalme. Lakini naye akijua ya kwamba kuna adui, lile jina la Goliati likamtetemesha. Daudi alikuwa wa ajabu sana. Daudi alijua ya kwamba ninaye Mungu, jina Mungu, Mungu wao, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Asubuhi Goliati aliinuka, jioni Goliati aliinuka. Na anapokuwa ameinuka, Biblia inasema walikimbia, mfalme Sauli na majeshi yake walikimbia mbio kwenda kujificha mapangoni. Lakini yeye alisema mimi nitapambana. Siku moja Biblia inazungumza ya kwamba Sauli akamwita kijana yule Daudi, akasema wewe huwezi ukapigana na huyu mtu kwa sababu yeye ni mzoefu wa vita tangu ujana wake. Lakini Daudi kwa sababu alijua ya kwamba si yeye anayepigana, anapigana kwa niaba ya jina la Mungu Bwana wetu wa majeshi. Alisema ingawa yule mtu atanijia kwa fumo, kwa mikuki, kwa mapanga, lakini mimi nitamwendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na ndivyo ilivyokuwa. Leo hii watu wanatetemeka. Leo hii watu wanaogopa, wanaogopa wachawi. Mtu akisikia uchawi, mchawi anatetemeka. Mtu akiambiwa nyumba hii watu hawalali, naye anasema siwezi kupanga hiyo nyumba kwa sababu anaogopa wachawi tu. Lakini nasema laiti angempokea Yesu, hilo ni jina linalofanya majina mengine yatetemeke, majina mengine yaogope. Kama mtu akienda hospitali leo na akapita katika vipimo maabara, akisikia anaambiwa labda anauma kisukari kwa mfano, atajisikia kutetemeka kwa sababu ya jina sukari, presha, ukimwi, korona. Hayo ni majina ya magonjwa ambayo yanatetemesha, lakini bado na ashukuriwe Mungu Bwana wa majeshi ambaye yeye alitukirimia jina linalopita majina yote. Ukiwa nalo Yesu, ukimvaa Yesu, ukimwamini Mungu Mwenyezi Mungu, hauwezi ukatetemeka juu ya korona. Nampenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameondoa hofu ndani ya mioyo ya Watanzania kabisa kabisa. Wakati wengine wamejifungia ndani, hawataki kufanya shughuli na nini, yeye akijua kwamba kuna jina lipitalo majina yote, yeye akijua kwamba kuna jina lipitalo ugonjwa wa korona, amesema Watanzania wenzangu, wananchi wa Tanzania, hebu tumchukue tu tahadhari inayotakiwa wataalamu walivyotuelekeza, lakini msiogope wala msihofu, kwa sababu yuko Mungu wetu anayeweza kutusaidia. Ndivyo ambavyo tufuate, ni kiongozi wetu huyo. Ndivyo ambavyo tufuate wanavyotuambia wakuu wetu wa dini kwamba kuna jina linalopita majina yote. Tukimwamini Yesu, tukimwamini Mungu, tusitembee katika hofu wala kutetemeka wala kuogopa. Kuna vijana wa Kiebrania, Biblia imezungumza, akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale watu walikuwa watu wa ajabu sana katika nchi ya ugenini kabisa kabisa. Mfalme Nebukadneza alipoweka sanamu na kusema kwamba siku na saa tarehe ikifika lazima watu wote wasujudu, wao walisema hatuwezi kusujudu mwingine wala kwa jina la huyo mtu hatuwezi. Na ilitakiwa iwagharimu kutupa katika tanuru linalowaka moto. Wakasema hata kama tutaona basi, kwa sasa tunamwamini yeye anaweza kutusaidia. Biblia inasema siku ilipokuwa imefika, basi ving'ora, filimbi, zomari na kila kitu vilipigwa, na watu wote katika ufalme wa Nebukadneza walishuka chini wakaabudu. Oh, ikasikiwa ya kwamba wale vijana wanaomcha Mungu hawakujitia katika hali hiyo ya unajisi wala kumkosea Mungu. Wakakamatwa ili watupe katika ile tanuru la moto. Hawakuhofu, hawakuogopa, hawakutetemeka. Walikuwa wanajua nyuma yao au ndani mwao mwenyewe katika mioyo yao wamebeba jina lenye uwezo. Sikia nikwambie, walipotupa katika ile tanuru la moto, Biblia inasema kwamba hata harufu ya ule moto kabisa haikusikika katika suruali zao. Lakini cha ajabu kabisa, alionekana mtu wa nne, maana wao walikuwa watatu vijana wale, mtu wa nne akiwa katikati yao.
Nani huyo? Biblia inazungumza mahali pengine, kama mtu akiangalia au akitafakari kwa makini, Yesu mwana wa Mungu alikuwa ameshuka kuwasaidia. Nataka kumaliza na kukuambia kwamba usiogope. Ukimpokea yeye, umepokea Bwana wa mabwana, umepokea mfalme wa wafalme, ambaye Biblia inasema kwamba alikirimiwa jina linalopita majina yote. Kabla hajapaa siku chache alisema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye ataokoka, kama mtu hakuamini atahukumiwa. Kwa jina langu watatoa pepo. Mapepo yamemaliza fedha za watu, wanaenda kwa waganga vienyeji, wengine hawalali usiku, wengine wamekatazwa kula hiki na kile, lakini Kristo Yesu akasema kwa jina langu mtatoa pepo. Amini leo, mpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa kufanya hivyo utakuwa umemwamini yeye mwenye jina lipitalo majina yote, na utaona kwamba Mungu atakusaidia na hakuna kwako litakaloshindikana, kwa sababu lile jina ni lenye uwezo, nguvu na mamlaka. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Chubwa Vitus, kanisa la EAGT Picha ya Ndege. Shalom, shalom.